Salama.
Unaongea na Bwana John
Ndio Bwana John.
na kuna suala limeanguka huku Kenya, yani janga. Nilikuwa nataka nikuulize,
Naam. Ndio.
nyinyi kama Airtel, mtu akikuwa na deni yenyu mnatuma message "Dear customer,
Yes.
you pay your okoa jahazi."
Okay.
Mbona nyinyi hamjaandika message ati your prime minister amekufa tujue? Hmm?
Okay.
Kila kitu mnatutumianga message "Dear customer, pay your what, pay you", lakini mmekataa kutuambia.
Naam.
Hmm?
Asante sana kwa hili jambo.
Ndio.
Yes, unapata ya kwamba huwa tunatuma message kwa sababu ile ni huduma ya Airtel.
Mm. Mm.
Sasa unapata mtu kama Raila akikufa,
Ndio.
mtu kama Raila akikufa ni mtu mkubwa wa serikali.
Ndio.
Kwa hivyo hii inatangazwa officially na president, anatangaza kupitia TV.
Ndio.
Ndio maana unapata sisi hatuna hiyo ruhusa ya kutuma.
Mimi nimengoja nimtumieko "Dear customer, you are lost your prime minister", sioni. Ai, nimengoja mtume message "Tumepoteza prime minister" nisome, sioni.
Eh?
Ana ushangaa kwani nyinyi na mimi ni customer wenyu.
Okay. Lakini hatutumi hiyo message kwa upande wetu juu hatujapewa ruhusa ya kutuma.
Ndio.
So inafaa kutangazwa officially kwa runinga na ni president anafaa kuwa ametangaza.
Eh, sawa sawa, nimekuelewa. Sawa.
Okay.
Eh,
Condolences.
asante.
Asante kwa kuchagua Airtel, kuwa na asubuhi njema.
Pia nawe.